Binafsi ningependa na nimewiwa sana, naomba niyazungumzie, na kwa ridhaa yenu naombeni sana munisikilize vyema na kwa umakini. Ndugu wananchi, ndugu wana Maputi, ndugu wana Newala, lazima tutambue jitihada kubwa zinazofanywa na kasi ya maendeleo, na sio mtu mwingine anaweza kuyafanikisha, ni Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na rais wetu kipenzi, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpige makofi tafadhali. Rais wetu kwa kutambua umuhimu wa demokrasia ndani ya nchi yetu, kwani uongo waga haukaliwi kimya. Uongo ukiendelea kunyamaziwa, wananchi wanaweza kaamini kama ni ukweli. Ndipo mama yetu akasema, na waruhusu mikutano ya hadhara na kuikomaza demokrasia kwa kiwango cha 100% ili wale waongo waongo waache kudanganya pembeni, waje kuyazungumza hadharani yote wanayoeleza. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, badala ya kuja kueleza ajenda, badala ya kuja kueleza mafanikio na maendeleo yanayoendelea kufanywa na Chama cha Mapinduzi, badala ya kuja kupongeza, badala ya kuja kushauri, wamegeuka kuja kututukana Watanzania. Tuwalaani kwa kweli, ndugu zangu. Lakini hayo yote, dokta wetu, rais wetu kipenzi, namna gani alivyokuwa mvumilivu, namna gani alivyokuwa muumini wa demokrasia, hakuishia hapo tu, akawaambia acheni kuongea pembeni, njoeni kwenye meza ya maridhiano, lakini kukiwa na makubaliano maalumu ya kufanya siasa safi, siasa yenye tija na siasa ya kuwasaidia Watanzania na sio kuwagawa. Lakini kwa kuthibitisha hilo, baada tu ya kuruhusiwa, kuna